Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025, yani siku ya Ijumaa, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 10:15 jioni katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo Mwanza, ambapo mwenyeji Pamba Jiji atakuwa akicheza dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC Yanga Africa ama timu ya wananchi, ambapo kuelekea katika mchezo huu ni mchezo ambao kila mtu anasubiria kwa sababu Yanga ya sasa ni Yanga ya moto kweli kweli, ambayo inatoa dozi kubwa ama dozi nene kwa kila klabu ambayo inapita mbele. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu kati Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara, ambapo mpaka sasa tunavyoongea Yanga Africans wameweza kucheza michezo 21. Katika michezo 21 wameshinda mechi 18, sare ikiwa ni mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga Africans wamefunga mabao 59 na mabao 55 na kuruhusu mabao 9. Kiufupi goal difference ni mabao 46 wakiwa na pointi 55 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Pamba Jiji ambao wao wapo katika nafasi ya 12. Pamba Jiji wakiwa wamecheza mechi 21, wameshinda mechi 5 pekee, wakitoa sare michezo 7 na kupoteza michezo 9. Pamba Jiji wamefunga mabao 13 na wao kuruhusu mabao 20. Kiufupi Pamba Jiji anadaiwa goli 7 katika ligi kuu ya NBC katika mchezo wake ambayo amecheza akiwa na alama 22 katika nafasi ya 12 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini historia inaonyesha head to head kati ya Yanga Africans na Pamba Jiji wamekutana mara moja. Katika mchezo huo mmoja ambao wamekutana ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC uliochezwa katika uwanja wa KMC Complex, na Yanga Africans waliweza kuifunga Pamba Jiji mabao 4 kwa 0. Kwa hiyo tunaona Yanga Africans wanakwenda kukutana na Pamba Jiji wakiwa na historia ya kushinda mechi zake zote dhidi ya Pamba Jiji. Lakini kama wewe ni mdau wa michezo, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Pamba Jiji, like video yetu. Alafu sasa twende kwenye comment section katuambie kwa moto ambao Yanga wanaonyesha chini ya kocha mkuu Miloud Hamdi, unaiona klabu ya soka ya Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment hapo, kisha like video yetu kama unaamini Yanga Africans watakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa mzunguko wa 22 ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miloud Hamdi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kinatarajia kuanza katika mchezo huo. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback nambari 2 atakwenda kuanza mchezaji Israel Patrick Mwenda ambaye amekuwa na kiwango bora sana chini ya kocha Miloud Hamdi. Fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji Shadrack Isaka Boka. Eneo la center back namba 4 atakwenda kuanza mchezaji Ibrahim Hamad Bacca, huku center back namba 5 ni Dickson Job the Shaki ama Big Brain Defender. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho, dokta wa mpira huyu. Lakini winga namba 7 klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na mwamba Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kuanza Duke Abuya, huku mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni mwana mfalme Prince Mfumelo Dube, mchezaji ambaye mpaka sasa amehusika kwenye magoli mengi ligi kuu ya NBC akifunga mabao 10 na kutoa asisti 7, kwa hiyo amehusika katika mabao 17. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama Pacome, mchezaji ambaye ana udambu kweli kweli anapokuwa uwanjani, profesa huyu. Na winga namba 11 ni Maxi Nzengeli pia mchezaji ambaye naye pia amekuwa katika kiwango bora sana katika ligi kuu ya NBC na kikosi cha Yanga Africans.